Shemeji, kumbe siku zote tunapata mbaya humu ndani, kumbe ni wewe msaliti wetu, si ndio? Wale kukaa na bambo kweli, wakuongea naye maneno chungu mzee mpaka unamota kwenye ndoto. Hivi shemeji, wewe ni mtu aina gani lakini wewe? Eh? Shemeji wewe msaliti, sio bure. Yaani wewe msaliti. Ha! Yaani mimi siku zote hapa mwanangu, baba yako ni msaliti.
Lakini baba, wewe umefikia hatua gani mpaka kumuota yule adui yetu mkubwa kabisa katika hii dunia? Mtu unalala kabisa unamuota baba kweli jamani? Na wanasemaga hivi, mtu kama hujawahi kukutana naye, hujawahi kuonana naye, huwezi kumfikiria mpaka ukamuota.
Aibu hiyo.
Ina maana wewe anakutana naye bambo anaongea naye na ndio maana anamuota.
Ndiyo shemeji, una tabia mbaya. Wala hatujapenda tabia yako kwa kweli. Umeona sijui kitu gani umeenda ukakae naye bambo aongee naye mambo yako. Hiyo shemeji sio utu uzuri, sio vizuri namna hiyo.
Kumbe baba wewe ni Yuda.
Haipendezi. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Baba kumbe Yuda wewe baba. Hii mbona aibu.
Mwangalie hiyo tumbo lake.
Eh, jamani.
Jamani. Yaani huyu babako huyu. Huyu ndio mbaya wetu.
Anakaa kabisa anamuota baba.
Tatizo ni jero.
Afadhali nimekutana na wewe nini. Huwezi amini kwa mambo yaliyonikuta jana. Jana nilienda kwa mwenyekiti, lakini nilipofika pale nilikimbizwa na mkojani. Nimepita mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Pona pona yangu ni kwamba nilikimbilia kwa swaiba yake Bambo. Hakufanikiwa kufika kabisa.
Kwanza nikupe pole, maana mambo yanayoendelea kwenye mtaa mimi mwenyewe yananimaliza nguvu.
Asante.
Yaani mambo ni mazito, yaani mazito ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuyabeba. Hivi ulikuwa kwenye msiba mamake Priska juzi?
Nilikuwepo.
Ulimwona kiongozi gani amekuja pale? Hakuna kiongozi hata mmoja. Viongozi wote wamejiweka nyuma, hatujamwona kiongozi hata mmoja. Hakuna mwenyekiti, hakuna mjumbe, hakuna nani. Sisi wenyewe wanamtando tumehangaika kuzika mpaka kila kitu kimeisha.
Yaani katika hilo swala mimi kiukweli sikumwona Bambo wala Mkojani. Na hilo jambo linasababishwa na viongozi wenyewe. Yale mabifu yao wanakuja kuyaleta katika uongozi, na ndio jambo linalokuja kuleta shida.
Yaani kitu kinachoniumiza mimi ni yule Luta. Yaani amekuwa mlevi, anakunywa pombe mpaka amepitiliza. Huyo dada yake Priska saizi amekuwa mtu wa kulia tu kila siku.
Unachoongea ni sahihi, na hii changamoto yote inakuja kwa sababu ya uongozi. Isingekuwa Kaluta analewa wala Priska kupitia maumivu anayopitia, ila ni uongozi tulionao. Laiti kama ungekuwa unaongoza vyema, nadhani tungekuwa tuna mafanikio makubwa kwenye huu mtaa, ila bifu zao zile ambazo zisizokuwa na maana wanakuja kuzileta mpaka kwenye uongozi, ndio maana tunapitia magumu.
Mimi mwenyewe hapa nipo kuna kitu napambania, ndio huku naelekea nikakifanya hiko kitu, maanake siwezi kukaa kimya.
Oh,
Tukilikalia kimya hili jambo tutakuja kupotea sana.
haina shida, mwenyewe naelekea mbele huko, naenda kupambania ndoto zangu, maana naona mambo yenyewe yanavyoendelea, utafanyaje bila kupambana? Aisee, ni changamoto.
Basi sawa.
Okay, tuko pamoja.
Wote wote pamoja na sinema itaji kwa damu. Haleluya, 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 amen. Wewe toka hapa mshenzi. Unanikumbatia ili iweje? Unanikumbatia kinafiki. Shenzi wewe. Baba yako bila, yaani baba yako amesababisha mpaka baba yangu mimi anafariki. Baba yangu anakufa kwa sababu ya baba yako wewe, mjinga wewe. Kwa sababu tu ya saini na muhuri baba yangu anakufa. Hakuna Nasema hivi kuanzia leo mimi sitaki urafiki na nyie tena. Rafiki yangu ni pombe, pombe ndo maisha yangu. Unanisikia? Shenzi wewe, watoto wa mbwa. Wala baba yako mwenyewe mbwa, mama yako ndio usiseme mbwa koko. Familia inahangaika kwa sababu yenu nyinyi.
Nyanya zangu jamani, kwani wewe kaka unawaza nini?
Ikapotea, nikabaki kukuangalia, moyo ukaniambia huyu si wa kupita. Tabasamu lako lilivunja ukuta wangu, ghafla nikajikuta nimeshikwa na hisia. Sikujua jina lako wala ulikotoka, lakini roho yangu ilishakona wa pekee. Kila nikikukumbuka moyo unapiga haraka.
Samahani. Mbona tunaongea kwa pamoja?
Kwa majina naitwa Minja. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen Janet.
Wewe ni mkazi wa hapa?
Ndani ya macho yako mara kwanza kukuona, nimeamini mapenzi kama ndoto nikiwa macho.
Tap tap screen. See you again.
Hatukuongea sana, lakini nilielewa. Macho yako yaliniambia zaidi ya maneno. Nilitamani muda usimame hapo hapo.
Salamu alizonitumia
Zimenifikia, niko salama tasijali,
niko salama tasi, nalishwa vitamu vinono
vinono najilia, biliani angamia,
biliani ya ngamia, penzi twadalika na pokidali,
nimemsahau nakumbuka tu lake jina kidogo angalau,
aling'oa mizizi sokukata shina,
penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, miaka ni zarau, eti mfuko umechina.
miaka
Na ndo uwezo wangu ulipoishia, ningekupa nini tena? Kula yangu kupapasia, ukumeza ukatema. Ah, nadeke nadeke. Ah. Yaani sikufichi Masanduku. Ah, katika watu ambao wanafurahia mahusiano yao, wewe ni namba 1. Mnapendezana kweli kweli, yaani mlivyo kama nyanya na kitunguu. Nawaonea wivu sana. Huyo mwanamke umempata Masanduku. Mimi mwenzako kila nikitafuta natafuta kama watu wa benki tu ama vikoba, kwa maana kila muda ni hela, asubuhi hela, mchana hela, jioni hela, lakini nyie wala mambo yenu ni mazuri kabisa. Sasa hapo ndo nasadiki yale maneno ya wahenga wanaosema mtunufu na mtunukifu ni kwa upendo katika hekalu la mapendo. Nyinyi mmetunukiwa upendo.
Ila wewe bwana, hapo wewe bana, uishi maneno haya.
Mnanifurahisha kweli kweli.
Karibu ndugu yangu.
Kiukweli nishakaribia. Na achana porojo zote hizi. Ukweli ni kwamba maji yamenifika shingoni ndugu yangu. Nahitaji ule mzigo. Si unajua tena ndugu yangu. Wewe ndo bosi wangu.
Ah, Musa, usiongee sana, sije karibu. Ngoja nikuletee.
Hapo ndipo ninapokukubali ndugu yangu Masanduku. Hivi Shani, Utanikataa mpaka lini jamani? Eh? Sikia, nakupenda na uwezi ukaamini, unatupa fuko la hela. Mimi na Mo tunakaa sehemu moja. Nina hela nyingi kweli kweli. Nitakulea vile unavyotaka. Nitakuweka sehemu nzuri kuliko hii.
Wewe ukiendelea kuongea huo ujinga au huo upumbavu unaoongea, basi nitamwambia mume wangu kwamba unataka kimapenzi.
Sikilize, eh? Usiwe na kashifa kama yako bwana. Mimi nakuhakikishia utaenjoy maisha zaidi ya hapa. Vitu vingine wewe ni mtu mzima bwana. Eh?
Unaweza ukanyamaza?
Kuwa
Mimi ni shemeji yako, hivyo na ubaki kwenye mipaka yako. Sitaki mazoea. Fuata kilichokuleta.
yaani kiukweli yaani bwana Masanduku wewe anakupenda. Sio kukupenda tu. Eh? Anakuhitaji katika maisha yake. Bwana Masanduku, nipo na shemeji yangu hapa kidogo, tunaongea mawili machache kukuhusu wewe.
Haya bwana, mzigo wako hapa.
Bwana Masanduku.
Naam.
Sasa hapa ndo naamini Waswahili wanasema anayekufaa kwenye dhiki ndiye rafiki. Wewe ni rafiki wa kweli bwana Masanduku. Na katika watu wa muhimu katika maisha yangu, wewe ni kama bosi wangu. Nakukubali tajiri.
Sasa sikia bwana Charanga. Huo mzigo kumbuka kurejesha mapema. Sawa?
Hilo ni maisha bwana Masanduku. Na nisiwacheleweshe mahaba yenu kama ya Kajoli na Sharukani.
Haya bwana.
Shukrani bwana.
Haya bwana, karibu tena.
Sawa bwana Masanduku.
Naam. Sawa sawa.
Mnanifurahisha sana leo.
Baby, tuendelee na nyumba yetu. Ah, sasa baby, hivi tulishe wapi tena nyumba yetu ile?
Tuliishia kwenye nadekezo.
Ah, kumbe kunadekezwa. Hebu niambie tena.
Ngoja kwanza. Alafu mume wangu, kwani ule mzigo uliompatia ni mzigo wa aina gani?
Naam. Amna, kawaida tu. Ni shati aliniomba, sijui kwamba kuna shughuli anaenda. Kwa hiyo nilikuwa nimempa shati. Ni shati tu, hata usijali.
Shati.
Eh, ni shati.
Kama ni shati hamna shida, lakini usirudie tena.
Haya baby, hebu nivinye chunusi.
Hamna bwana tena.
Eh?
Haipo.
Ah, ipo bana. Hapa.
Unaona hata hamna.
Yaani Janeti, muda wote huu gengeni mwanangu. Tangu ulivyotuma mpaka dakika hii kweli mwanangu.
Yaani mama unapenda lawama jamani.
Kweli ashibaye amjui mwenye njaa.
Mama, maneno yote yanatoka wapi? Kwanza ngoja nikwambie kitu BFF wangu. Wewe si ndio BFF wangu sasa? Nilivyokuwa njiani kwanza mama. Nimekutana na malaika kutoka mbinguni. Nimekutana na mkaka wa mama ni mzuri jamani. Tokea nizaliwe sijawahi kuona mkaka kama yule. Hata wewe mume mwenyewe afui dafu. Mkaka kapanda hewani. Ni mweusi. Vindevu vyake kavichonga hivi. Afu kavaa vimani. Mama, sipati kukuambia mimi jamani, mimi nimeisha mimi mtoto wa mwenyekiti.
Janeti, Janeti. Ushawajua wanaume huko nje. Kweli Janeti?
Mama, huyo mwanaume sio kama vijana unaowajua huko nje ovyo ovyo. Yaani yule ni malaika katoka mbinguni. Kwanza anavyotembea mwendo wake. Hata wewe mume wako mwenyewe haoni ndani.
Huyo sio Ankotiu.
Mama, mimi Akoti namjua. Si ningekwambia nimekutana na Akoti. Yaani yule ni mkaka nakwambia ni malaika katoka mbinguni. Kwanza hivyo anavyotembea. Kibisho bisho fulani. Hey.
Ankoti unamjua eh? Kama sio Ankoti itakuwa Juma Lukolo.
Juma Lokole mimi namjua mama. Yaani yule ni mwanaume kaitwa kabisa special kwa ajili yangu.
Janeti. Nenda katupikie. Hebu nenda katupikie, babako akiamka huko utayamaliza wewe. Mimi simo. Umenielewa? Nimeshachoka.
Mama, si unisikilize kwanza.
Mama naye stori za mkweo hutaki kuzisikia kupika.
Hebu nenda bwana katupikie. Ah! Ni watoto sasa hivi hapana, kwa kweli wamenishinda tabia.
Mwanangu.
Asante baba.
Yaani ongeli kweli yani. Ah, I say.
Nimevumilia mengi.
Ah, Mungu akubariki kweli kweli. Umepita tu zote hizi, umepambani pambani mwenyewe, shughuli mpaka mambo yote yamekwenda sawa. Bwana karibu sana.
Na hiyo ni kutokana na jitihada zako. Bila wewe nadhani tungefika kote huko. Kweli? Baba wewe ndio kila kitu, na nikasema kuja nije kwa kusurprise, usijue chochote. Na unaona umeshtuka.
Basi mwanangu kweli umeenda vizuri sana bwana. Wengine wanakuwa lidanga embe tu, kuna kulidangila waka tu nyumbani, anazunguka. Bwana wewe bora umefika. Umenielewa? Ili kidogo moyoni mimi nalio kama nalio moyoni yani.
Kwa nini tena ule baba?
Eh? Yaani najua hata kama ukisomi hivi namna hii, sasa tatizo kupati kazo. Eh? Utapati kazi kweli mwanangu?
Mimi katika swala la upataji kazi sina mashaka nayo. Cha kwanza mimi vitu vyangu najua vitakuwa ni vizuri na nimesoma kwa kweli. Alafu kingine mimi niko na mwanajeshi babangu, wewe nakutegemea.
Eh bwana. Eh bwana, wewe kula ndungo wala kula ndungo mwanangu. Yaani bwana nashukuru sana mwanangu. Kwanza karibu sana umefika hapo kwa mwanajeshi jembe, twende ndani. Leti begi nikusaidie. Naona bwana mwanangu uko vizuri sana. Eh, mbona umeshika nyanyo?
Hii bwana, kuna sehemu nimepita pita nikaiokota.
Au umeokota nyanyo?
Nikasema nije nayo kama si unajua tena.
Sasa nitakushangaa tena mwanangu, umeanza na umasikini unaleta zawadi nyanyo.
Hamna baba.
Ah, basi twende bwana mwanangu, sijalo. Eh, hapo pambana, ngoja nichukue viatu vingine ndani.
Mzee kama mzee.
Ah, komando mwanangu, twende bwana, wewe kula ndungo walao. Twende ndano.
Shemeji. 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 Si utoke uje uchukue chakula lakini.
We baba. Baba. Toka huko ndani uje uchukue chakula. Sasa unasusa chakula ndio nini jamani?
Usione aibu, wewe toka tu shemeji yangu uje kula. Yaani mpaka dakika hii chakula hujala. Kweli?
Sisi tushakujua kwamba wewe ni Yuda Iskarioti msaliti. Unatusaliti sisi familia yako. Tushakugundua kabisa. Ila sasa toka ule, sisi hatutaki Yuda ufe, utakufa mapema. Yuda yetu hatutaki ufe. Chakula hiki hapa tunakuwekea chini. Usipokuja kukichukua, nakuja kukichukua mwenyewe na kula. Na hivyo leo tumepika nyama. He.
He?
Je, thamani ya pesa ni zaidi ya uhai mpaka watu wanakufa bila sababu ya kweli? Je, ni lazima tufike mwisho wa machozi ndiyo tujue jero halina thamani kuliko utu wetu sisi? Upendo wa watoto wao unaweza kuponya, au chuki ya wazazi taendelea kuwafunga? Ni nani atavunja hii minyororo ya maumivu kabla dunia haijazama kabisa kwenye giza la huzuni? Tatizo si watu, tatizo ni